Welcome to this program called Begin with God.
Karibu katika kipindi hiki kinachoitwa Anza na Mungu.
Friends, we are here because we want to lift your life up.
Rafiki, tuko hapa kwa sababu tunataka kuyainua maisha yako.
It's been some months that I have not been able to do programs,
Miezi mingi imepita sijafanya vipindi vipya,
but I've decided to come back and do programs for you.
lakini sasa nimeamua nije nifanye tena upya programs.
Hear me today.
Nisikilize leo.
We are living in the last days.
Tunaishi katika nyakati za mwisho.
There's so much confusion in the body of Christ.
Kuna kuchanganyikiwa kwingi katika mwili wa Kristo.
People do not know what is the truth.
Watu hawaujui ukweli.
They've left the true doctrines of God
Wameacha mafundisho ya kweli ya Mungu
and they follow the doctrines of Satan.
na wamefuata mafundisho ya Ibilisi.
Now understand, it is a very fine line that one has to recognize.
Sasa nielewe kwamba ni kitu ambacho mtu anatakiwa akijue.
There's a fine line, and you cannot, you might not believe or you might believe.
Kuna kitu ambacho ni kama mstari kwamba lazima uwe upande mmoja, unaamini au hauamini.
And Satan has caused it, many people to make them not to believe.
Na sasa Ibilisi yeye anachofanya ni kuhakikisha kwamba watu hawaamini,
Make them frustrated in their lives.
kuwafanya wachanganyikiwe katika maisha yao,
Make them look at their circumstances.
waangalie hali zao,
Make them look at how big is their problems.
waangalie matatizo yao jinsi yalivyo makubwa,
And then make them look at how God's word is so small.
na kuwafanya waangalie kwamba dunia ni ndogo sana,
No, the word of God is, the promises of God is so small.
ahadi za Mungu ni ndogo sana,
And the problems are too big.
na matatizo yao ni makubwa sana.
They forget that it was a small stone that knocked down Goliath.
Wakasahau ya kwamba ni jiwe dogo sana ambalo lilimpiga Goliati.
So we need to come back.
Inabidi turudi.
And that's where I'm trying to say, we need to come back to understand what was God's purpose for our lives.
Na mimi ninakwambia inabidi turudi tuelewe kusudi la Mungu juu ya maisha yetu.
And so I'm teaching you on the subject of Satan's interference in God's plan over your life.
Kwa hiyo ninakufundisha kuhusiana na maeneo 7 au ambayo yaliandaliwa kabla kuhusiana na maisha yetu.
And I'm going to show you how Satan has got in to interfere that you could not get these 7 blessings.
Sasa nataka nikuonyeshe jinsi gani ambavyo shetani aliingilia ili kukufanya wewe uamini kwamba huwezi kupata mambo haya.
But when you come to realize that there is a cost that you as an individual need to pay,
Lakini unapofika na kutambua ya kwamba kuna gharama, ya kwamba wewe kama mtu binafsi inabidi ulipe gharama.
that has to pay. Remember, not everybody who calls God, God or Lord, Lord
Kumbuka, sio kila anayesema Bwana Bwana
will enter into the kingdom of heaven, but he that does the will of his Father.
atakayeingia katika ufalme wa Mungu, ila yeye ayafanyaye mapenzi ya Mungu.
Where is the will of the Father written?
Sasa mapenzi ya Mungu yameandikwa wapi?
Not on earth, in heaven.
Sio duniani, yameandikwa mbinguni.
And so when we understand there is a will of God that was written about my life,
Kwa unapoelewa ya kwamba kuna mapenzi ya Mungu yameandikwa juu yangu,
then only I can understand.
basi hapo ndipo nitakapoelewa.
Now understand, something is coming to my mind so strong.
Nielewe. Kuna kitu ambacho kinakuja katika akili yangu kwa nguvu sana.
Remember, in the Old Testament, God would choose one person individually
Kumbuka, katika Agano la Kale Mungu alikuwa anamchagua mtu mmoja mmoja
to set up his purposes on earth.
kuweka kusudi lake hapa duniani.
But when Jesus went to the cross and died on the cross, then the entire will for every individual was made known.
Lakini Yesu alipokwenda msalabani, akafa msalabani, basi mapenzi yote kwa ajili ya kila mtu yakawekwa wazi.
So you and me, after the death of our Lord Jesus Christ, that will that God had written about me
Kwa hiyo wewe nami, baada ya kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo, yale mapenzi ambayo Mungu alikuwa ameweka kwa ajili yangu
is now able to be made manifest.
sasa yamedhihirishwa.
All these years, just like Paul did or Saul did, he went after his father's doctrines.
Miaka yote hii, kama Paulo alivyofanya au Sauli alivyofanya, akaenda katika mafundisho ya baba zake.
But after the death of Jesus, he comes and recognizes there was grace upon his life.
Baada ya kifo cha Yesu anakuja na kutambua kwamba kulikuwa na neema katika maisha yake.
That grace opened his eyes
Hiyo neema ikafungua macho yake
to see the purpose why God called him.
kuona kusudi la kwa nini Mungu alimuita.
And he said he called him to reveal Christ
Akasema kwamba Mungu amemuita ili kumfunua Kristo ndani yake.
in him. So now, what are yours?
Sasa wewe ya kwako ni ipi?
I said to you yesterday, there were 7 things that God predestined about your life.
Jana nimekwambia kuna vitu 7 ambavyo Mungu ameviandaa kabla katika maisha yako.
It predestined.
Hivyo vimekwisha kuandaliwa.
Whether you like it, you don't like it, it was done.
Utake usitake vilishafanywa.
I just said to you
Jana nimekwisha kuambia
that no will of any man in this world,
hakuna mapenzi ya mtu yoyote hapa duniani.
every person writes a will before his death.
Mtu kabla hajafa anaandika usia wake.
Hosea, every human being.
Watu wote, watu wengi, sijui kuhusu wewe, lakini ni vizuri kama ukaandika usia.
Many people. I don't know about you, but it's important for you to write your will. And when you write down your will, that will cannot come to pass
Unapoandika usia wako, huo usia hautatimia mpaka utakapokufa.
until you die. So the entire will of God was written
Kwa hiyo usia wa Mungu uliandikwa
before the foundation of the world, and it was in Christ.
kabla ya misingi ya dunia hii, ilikuwa ndani ya Kristo.
Now when Christ died on the cross, that's when every one of us were given a right to go and see what was his will.
Kristo alipokufa, ndipo hapo kila mmoja wetu akawa na haki ya kwenda kuona kwamba usia huo ulikuwa ni upi, kitu gani ambacho Mungu amemwandikia.
What did God write about him? That is why it is so important for one to be born again.
Ndio maana ni muhimu sana mtu kuzaliwa upya.
That is why it's so important for the blood of Jesus, for you to believe in the blood of Jesus.
Ndio maana ni muhimu sana kwako wewe kuamini katika damu ya Yesu Kristo,
To recognize that the blood has washed you from all your sins.
kutambua ya kwamba damu imekuosha na uovu wote.
And now you can see what God planned for you.
Na sasa unaweza ukaona kile ambacho Mungu amekuandalia.
So the first seven blessings, the seven predestinations
Kwa hiyo kitu cha kwanza katika hizi ahadi ambazo zilikuwa zimeandaliwa kabla, cha kwanza,
is number one, God predestinated you to the blessings.
Mungu alikuandalia baraka.
Open up your Bibles to the book of Ephesians,
Fungua Waefeso.
chapter 1 and verse 3.
Waefeso 1 mstari wa 3.
And it says this: Blessed be the God and Father of our Lord Jesus Christ,
Anasema, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo,
who has blessed us.
aliye tubariki.
Meaning it is past tense.
Maana ni kitu kilichokwisha pita.
God has already written out my blessings.
Mungu amekwisha kuandika baraka zangu, imefanyika,
It's done. And no devil can stop it.
na hakuna ibilisi atakayezuia.
But Satan can interfere, but cannot stop.
Anaweza kuingilia, lakini hawezi kuzuia.
That is why the kingdom of God suffers violence.
Ndio maana wanasema ufalme wa Mungu unasakwa kwa nguvu.
So many people give up very fast.
Wengine wanakata tamaa mapema mno, ndio maana hawapati baraka zao.
And that's why they don't get their blessings. Here we are saying, who has blessed us with all spiritual blessings.
Hapa tunasema aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni,
So not one, not two, all spiritual blessings.
sio moja wala mbili, ni baraka zote.
And where are these blessings?
Hizi baraka ziko wapi?
It says in heavenly places.
Anasema katika ulimwengu wa roho.
And where?
Na wapi?
In Christ.
Ndani yake Kristo.
So, if you don't believe in Christ,
Kwa hiyo kama huamini katika Kristo,
you are just a churchgoer.
wewe ni mtu unayekwenda tu kanisani.
You are just somebody say, I believe in Jesus, yes, but you don't have a relationship with Jesus.
Wewe ni mtu tu ambaye unasema unakwenda kanisani, lakini hauna uhusiano na Yesu.
Christ came.
Yesu alikuja, Kristo.
Christ. There's a difference between Jesus and there's a difference between Christ.
Kuna tofauti kati ya Kristo na Yesu.
Jesus was man.
Yesu alikuwa mwanadamu,
That's why when he died, he became Christ.
ndio maana alipokufa akawa Kristo. Maana yake ampakwa mafuta.
Meaning the anointed one. Meaning the one who has all your secrets
Maana yake ni yeye ambaye ana siri zako zote ambazo zimeandikwa juu yako kabla ya misingi ya dunia hii.
that was written about you before the foundation of this world. Jesus was a man on earth.
Yesu alikuwa mwanadamu duniani,
He was limited to his five senses.
alikuwa amewekewa mipaka na hizi hisia tano,
But now when he died, he came and agreed to die on the cross so that all human beings could be forgiven of their sins.
lakini alipokufa msalabani, basi watu wote waliweza kusamehewa dhambi zao.
And whoever believed in that blood that was shed,
Na yeye aliyeamini katika damu iliyomwagika
that God raised Jesus from the dead, then these blessings are set for him.
ya kwamba Mungu alimfufua Yesu katika wafu, basi hizi baraka zimewekwa kwa ajili yake.
That is why they are in Christ.
Ndio maana ni ndani ya Kristo.
Are we together? It says in Christ, where?
Tuko pamoja? Anasema ndani ya Kristo. Wapi?
In heavenly places.
Katika ulimwengu wa roho.
So you have a job.
Kwa hiyo unayo kazi, sio rahisi.
It's not easy. It's you to go into the heavenlies
Ni wewe kuingia katika ulimwengu wa roho
so as to see what God has blessed you with.
ili uweze kuona kitu gani Mungu amekubarikia.
Now you don't want to pay the price.
Sasa utaki kulipa hiyo gharama.
Oh, may I open our Bible to the book of Colossians?
Hebu tufungue kitabu cha Wakolosai.
Okay, chapter 3,
Wakolosai 3.
verse 1.
Wakolosai 3:1.
If you then be risen with Christ, seek those things which are above,
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu,
where Christ seated on the right hand of God.
Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Verse 2, set your affection on things above,
Mstari wa pili.
Yafikirini yaliyo juu,
and not on things of this earth.
siyo yaliyo katika nchi.
Now look at what is happening to us.
Angalia kinachotokea kwetu.
We are setting our mindset on the things of this earth.
Sisi tunaweka mawazo yetu juu ya vitu vya dunia hii.
We're looking at all the what people have and we want what they have.
Tunaangalia watu walivyo navyo na sisi tunavitaka.
But we have no idea that God has purposed already before the foundation of this world.
Lakini hatujui ya kwamba Mungu alikwisha kuandaa tayari kabla ya misingi ya dunia hii.
It is predestined.
Hivyo vitu vilikwisha kuwekewa hatima.
My blessings was already set.
Baraka zangu zilikwisha kuwekwa na baraka zako pia zilikwisha wekwa.
Yours was already set. But now you need to discover.
Sasa inabidi utambue, inabidi ulipe gharama
Now you need to pay the price to go up into the heavenlies.
kwenda katika ulimwengu wa roho.
Hold it.
Hebu shikilia hapa.
Remember, every time God wanted to visit a man,
Kumbuka, kila wakati Mungu alipotaka kumtembelea mwanadamu,
he had to separate himself from others.
ilibidi kwanza amtenge na wengine.
Moses was told to, what's it called? Abraham was told to leave his country.
Musa akaambiwa aache nchi yake.
Abraham, leave his country.
Ibrahim akaambiwa aache nchi yake, ukutengwa.
Separation. Understand?
Elewa.
Jacob was told to leave his father's house.
Yakobo akaambiwa aache nyumba ya baba yake,
He left his father's house.
akaondoka, akawa ametengwa.
He was separated. When he was blessed with all the wealth he had, God said, go back to your father's house.
Alipobarikiwa na baraka zote alizokuwa nazo, Mungu akamwambia sasa rudi katika nyumba ya baba yako.
For him to meet with God, he had to separate himself.
Kwake yeye kukutana na Mungu ilibidi atengwe,
He left all his wealth.
akaacha utajiri wote,
He left all whatever he got in Laban's house.
akaacha vyote alivyovipata katika nyumba ya Labani, akaacha mke na watoto, akawa peke yake.
He left his wives and his children, and he was all alone. You got to understand, if you want to know your blessings,
Inabidi uelewe, kama unataka kuzijua baraka zako,
there is a place you got to be all alone.
basi kuna mahali inatakiwa uwe peke yako.
Every day, when God wanted to speak to Moses, the Bible says Moses had to climb up the mountain.
Kila siku Mungu alipotaka kuongea na Musa, Biblia inasema Musa ilibidi apande mlimani.
He had to leave the people on the ground.
Alikuwa anatakiwa waache watu chini na yeye apande mlimani.
He had to go up the mountain. So where is our blessings?
Baraka zetu ziko wapi?
It is in heavenly places.
Ni katika ulimwengu wa roho.
When Jesus was to pray, he would climb up the mountain.
Wakati Yesu alitaka kuomba, akapanda mlimani.
And when he would come out the mountain, God would show him what to do.
Alipokuwa mlimani, Mungu alikuwa anamuonyesha nini cha kufanya.
Understand, Peter, James and John
Elewa. Petro, Yakobo na Yohana walialikwa na Yesu kupanda naye mlimani.
were invited by Jesus to climb up the mountain. When he climbed, they climbed up the mountain.
Walipopanda mlimani, nini kilitokea?
What happened? The glory of God came down.
Utukufu wa Mungu ulishuka.
So you got to understand, there is a cost.
Kwa inabidi uelewe kuna gharama.
You cannot see the blessings of God
Huwezi ukaziona baraka za Mungu hapa duniani.
on earth. He said, set your affection on things above.
Anasema angalieni ufahamu wenu katika vitu vya juu.
Put your desires on things above.
Wekeni matamanio yako kwa vitu vilivyo juu.
Why?
Kwa nini?
Because that's where God has all predestined your blessings.
Kwa sababu hapo ndipo ambapo Mungu ameweka ahadi zako.
But because we don't, we are only looking for the things of this earth. We are only setting our affections on the things of this earth.
Tunaviangalia sana vitu vilivyoko duniani.
What nice car we should drive.
Gari gani zuri niendeshe?
What type of building we should build.
Jengo gani nijenge?
Or what type of equipment we should have.
Vifaa gani niwe navyo?
And we talk about all the beauty of this world.
Kwa hiyo tunaangalia mazuri yote ya ulimwengu huu, halafu tunasahau baraka ambazo Mungu ametuandalia.
And then we forget the blessings that God ordained for us. Number one, where are they?
Ya kwanza, ziko wapi?
In Christ.
Katika Kristo.
Number two, where are they?
Namba mbili, ziko wapi?
In heavenly places.
Katika ulimwengu wa roho.
Now, if we are not willing to pay the price
Sasa kama hatupo tayari kulipa gharama kwenda mlimani, basi sahau.
to go up the mountain, then forget it. This is why the kingdom of heaven suffers violence.
Ndio maana ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu.
You're not just going to get it easily.
Hauwezi kupata kiurahisi.
I'm telling you, by giving an offering.
Nakwambia, kwa kutoa sadaka ninapanda mbegu.
Oh, I'm planting a seed. No.
Hapana.
The seed is your life.
Mbegu ni maisha yako.
Unless a seed falls into the ground and dies.
Mpaka mbegu itakapoanguka na kufa,
There is a time of dying to the things of this earth.
kuna wakati ambapo unatakiwa ufe katika vitu vya ulimwengu huu.
If you want to see what God has set for you in heaven,
Kama unataka uone kile ambacho Mungu amekuandalia mbinguni, basi inabidi ufe.
you have to die. Jesus said, you want to become my disciple.
Yesu alisema, unataka kuwa mfuasi wangu?
He didn't say you want to become my prophet.
Hajasema tayari umekwisha kuwa.
He said, no. He did not say, Do you want to become a prophet?
Hakusema mnataka kuwa manabii,
He said, do you want to become my disciple?
mnataka kuwa wafuasi wangu, nifuateni.
He said, follow me. Carry your cross daily.
Bebeni msalaba wenu kila siku.
What is the meaning of a cross?
Maana ya msalaba ni nini?
To die to the things of this world.
Kufa katika vitu vya dunia hii.
Set your affections on things above.
Weka matamanio yako katika vitu vya juu,
Because that's where God has written the predestined all of your blessings.
kwa sababu hapo ndio Mungu ameandaa baraka zako zote.
But because you don't do it, you seek the things of this earth.
Lakini kwa sababu hufanyi hivyo, unatafuta vitu vya ulimwengu huu.
He says, if you are risen with Christ,
Anasema kama mpo na mmefufuliwa na Kristo, basi yatafuteni yaliyo juu.
seek those things which are above. May God help us.
Mungu atusaidie.
We need to pay a price so that we can go up into the heavenlies.
Inabidi tulipe gharama ili tuweze kwenda katika ulimwengu wa roho, na kule katika ulimwengu wa roho
And then in the heavenlies, we can see what are the blessings that God has ordained for me.
tunaweza kuziona baraka zote tulizoandaliwa, kwa sababu Mungu anasema amekwisha kubariki
Because He says, I already blessed you with every spiritual blessing.
kwa baraka zote za rohoni.
Now, what are spiritual blessings and what are earthly blessings?
Sasa baraka za rohoni ni zipi na za duniani ni zipi?
You got to understand, everything happens in the spiritual world.
Inabidi uelewe kila kitu kinafanyika katika ulimwengu wa roho kwanza.
First, when you see things in the spiritual world
Unapoyaona mambo katika ulimwengu wa roho
and you know it's yours, nobody can stop you from getting it.
ukajua ni ya kwako, basi hakuna mtu atakaye kuzuia.
I'll give you an example.
Nakupa mfano.
Jesus was up with the disciples, three of them in praying in the mountain.
Yesu alikuwa mlimani akiomba pamoja na wafuasi wake watatu.
And the Bible says it was his daily habit.
Biblia inasema ulikuwa ni utaratibu wake wa kila siku.
And so downstairs where people who were sick would come.
Kwa hiyo wale watu ambao walikuwa wanaumwa wangeweza kufika, wakaja chini ya mlima, wakawa wanasubiri.
No, they came down the mountain and they were waiting. Jesus is up the mountain praying.
Yesu yeye yuko mlimani.
And here the disciples were trying to remove a demon.
Hapa wafuasi wanajaribu kutoa mapepo.
And as they were trying to remove the demon, the demon could not come out.
Walipokuwa wakijaribu kuyatoa hayo mapepo, lakini hayakutoka.
But when Jesus came, the demon saw Jesus and threw the man down and then came out.
Ila Yesu aliporudi, mapepo yakamwona Yesu, yakawabwaga bwaga watu chini, halafu yakatoka.
And there was a question.
Na kulikuwa na swali,
Why did Jesus was able to do that so easily?
kwa nini Yesu aliweza kufanya kwa urahisi wakasahau?
They forgot. Jesus was set us an example.
Yesu anatuwekea mfano,
He said, you got to climb up the mountain.
asema inabidi upande mlimani,
Understand the spiritual blessing that God gave you.
mwelewe baraka za roho ambazo Mungu amekuwekea,
There are things in the spiritual world you got to gain first.
kwamba kuna vitu vya ulimwengu wa roho inabidi vipate kwanza.
You got to gain that power in the spiritual world.
Inabidi upate hiyo nguvu katika ulimwengu wa roho.
The world that we are living in, they are demonic forces.
Ulimwengu tunaoishi nao huu ni ulimwengu wa kipepo.
And so if you don't know how to gain those spiritual blessings,
Kwa hiyo kama hujui jinsi ya kuzipata hizo nguvu za ulimwengu wa roho,
you cannot deal with these demonic forces.
basi hutaweza kushinda hizi nguvu za mapepo.
So he said he's blessed us with all spiritual blessings.
Kwa hiyo ametubariki kwa baraka zote za rohoni.
There are so many spiritual blessings.
Kuna baraka nyingi sana za rohoni, sitakwenda moja baada ya nyingine, lakini Mungu akinipa neema katika mfululizo huu, Mungu atusaidie tuweze kuelewa.
I cannot go one by one, but God will give me grace during this series. May God help us to understand them. So my prayer today, remember that you are predestined.
Maombi yangu leo, kumbuka ya kwamba umeandaliwa hatima kabla.
God has blessed you with spiritual blessings.
Mungu amekubariki kwa baraka za rohoni,
Because Jesus died on the cross, he became the Christ that has holding all your blessings.
kwa sababu Yesu alikufa msalabani akawa Kristo ambaye alikuwa anashikilia baraka zako zote.
And now he has given you the opportunity to enter into the heavenlies so that you could see what God has ordained for you.
Sasa amekupa fursa kuingia katika ulimwengu wa roho ili uweze kuyaona yale ambayo Mungu amekuandalia.
If you are not going to pay that price, please don't expect somebody else to pay it for you.
Kama hutakwenda kulipa gharama, tafadhali usitegemee mtu atakulipia.
You need to pay it yourself.
Wewe mwenyewe inabidi ulipe gharama.
Every one of us will carry our own burdens.
Kila mmoja wetu atabeba msalaba wake mwenyewe.
Don't expect somebody to carry your burden.
Usitegemee mtu atakubebea mizigo yako, wewe uibebe.
You carry it. You go and find out what is your blessing that God ordained for you.
Nenda katafute baraka zako ni zipi ambazo Mungu alikuandalia.
Where?
Wapi?
In Christ.
Katika Kristo.
Where?
Wapi?
In heavenly places, not on this earth.
Katika ulimwengu wa roho, sio hapa duniani.
May God help us in these days, because we all want things of this earth.
Mungu atusaidie sana katika siku hizi, kwa sababu tunataka sana mambo ya dunia hii.
We are willing to pay the price for go and work to get some money.
Tuko tayari kulipa gharama za kwenda kupata pesa,
But we don't pay the price to go up to the heavenlies.
lakini hatutaki kulipa gharama za kwenda mbinguni.
Go, and you'll see what you'll get.
Nenda Nenda na utaona kile ambacho utakipata.
My prayer today, the blessings of God be with you.
Maombi yangu leo, baraka za Mungu ziwe juu yako, nguvu za Mungu ziwe juu yako,
The strength of God be with you. May you be able to climb up the mountain.
uweze kupanda mlimani
And may you seek what God has ordained for you.
na uweze kutafuta kile ambacho Mungu amekuandalia katika jina la Kristo.
In Jesus' name. Have a great day.
Uwe na siku njema, nitakuona tena kesho.
I'll see you tomorrow.